Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu akubariki sana. Tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo muumba wetu, Mungu wetu, tunajimimina na kujishusha mbele za madhabahu yako. Tazama Bwana, mtumwa wako nimesimama madhabahuni pako, nikiomba Bwana neema yako na hekima yako ya kimbingu kanene pamoja na mimi Bwana, nitumie kama kipaza sauti kuzungumza na watoto wako. Namuita na Roho wako Mtakatifu ndani ya watumishi wako ambao Bwana wameingia mahali hapa kwa ajili ya ibada asubuhi ya leo. Naomba Bwana neno lako likawe mbegu ndani ya maisha yao, likafanye kazi sawa sawa na vile ambavyo Bwana umekusudia kuwatendea kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutakuwa na somo linasema nia ya ndani inaendana na mapenzi ya Mungu. Nia yako ya ndani inaendana na mapenzi ya Mungu. Nia yako ya ndani inaendana na mapenzi ya Mungu. Nitazungumza au nitasema maana ya neno nia. Nia ni kusudi la kutenda jambo au kitu fulani, hali ya kutamani kulitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema neno nia, ndani ya mtu kunakuwa kuna nia ya kutenda jambo fulani, kunakuwa na hamu ya kutenda jambo fulani. Sasa tunachojiuliza siku za leo ni kwamba je, nia yetu ile ya ndani inaendana na mapenzi ya Mungu katika hicho tunachotamani kufanya? Haleluya. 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 Wangapi wamenielewa katika neno la nia? Haleluya. Ndani ya mtu kunakuwa kuna kitu kinaitwa nia, yale matamanio ya ndani ya kufanya jambo fulani. Hayo matamanio yanaendana na mapenzi ya Mungu. Tutaenda kuangalia maandiko katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 na wa 10. Aliyepata atusaidie kusoma. Nyakati wa Kwanza 28 9 na 10.
Mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Ndio.
Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo.
Amen. Biblia inasema nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana huchunguza mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tuliosimama hapa au wengine ambao mmeketi, kwa akili za kawaida mwanadamu hawezi kuchunguza moyo wa mwanadamu mwenzake. Halo? Ila Mungu anaweza kuchunguza nini? Maono haya mtu anapewa, Suleiman anaambiwa mpende Mungu wa baba yako na kwa nia yako umkubali. Haleluya. Maana ukimkubali yeye atafanya nini? Atakukubali, na ukimkataa yeye atakuacha milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndani yako inawezekana unajijua mwenyewe, mdomoni unasema mimi ni wa Yesu, lakini ndani kuna goma wewe sio wa Yesu. Lakini tunaamini maneno tunayoyasikia, maana yake ndicho kitu ambacho tunakiona kwa wepesi zaidi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yako ndio tunayaamini. Ukisema mimi ni mpendwa, tunakubali wewe ni mpendwa, lakini kuna Mungu ambaye anajua kuchunguza nini? Moyo. Kuna Mungu ambaye anajua nia ya ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kumkubali huyo Mungu, hapana. Huyo Mungu alikuchagua wewe, kuna kazi uifanye. Haleluya. Baada ya Mungu kukuchagua kwamba kuna kazi uifanye, anaona wewe unafaa kujenga nyumba yake takatifu. Haleluya. Haleluya. Na kama amekuchagua ujenge maskani yake takatifu, anasema uwe hodari ukatende hivyo. Haleluya.
Ninaipenda Biblia inasema napendezwa na watakatifu walioko wapi? Mungu atusaidie sana. Ninapendezwa na watakatifu walioko wapi? Na mpaka leo, hata juzi nimekutana na mtu anasema hakuna mkamilifu hapa duniani. Sasa tunajiuliza swali. Kwa hiyo wote walioko duniani ni wa motoni? Si ndio? Hapana. Mungu bado anatafuta mkamilifu mmoja ili amtumie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado Mungu anatafuta mkamilifu mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wangapi ni watakatifu na Bwana hata akirudi sasa hivi tunaenda mbinguni? Sasa hivi yani Bwana akasema anarudi. Tunaenda mbinguni. Wangapi? Wengine ndani kuna sita. Au ndo kusema kwamba hata kimya nacho ni jibu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndani kunasema kwamba mimi ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hiyo nia ya nani inakuambia mimi ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Niliulizwa hili swali nikaambiwa hivi, wewe huna dhambi? Kwa haraka haraka nikashindwa kusema ndio. Nikajiuliza kwanza maswali, kweli nina dhambi au sina? Najichunguza kwanza ndani. Kwa sababu naweza kumwambia sina na yenyewe ikawa dhambi. Mungu atusaidie sana. Lakini Biblia inatuambia Bwana anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Na maandiko ya Mungu anatuambia Bwana anamtaka mtu ambaye anamtafuta na kumkubali. Kwa sababu huyo ndiye aliyemchagua. Na endapo huyo aliyechaguliwa asipokaa katika nafasi ya yeye kuchaguliwa, Mungu anamuondoa na hamrudishi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutakuwa na mambo machache kama si kadhaa, machache sana, machache sana. Mungu anajua yote tulionayo mioyoni mwetu na hivyo hufanya kulingana na nia tulizonazo sisi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua yote tulionayo ndani ya mioyo yetu. Kuna mtu anasema natamani kuwa mtumishi. Ukimuuliza kwa nini unatamani kuwa mtumishi? Mwambie nikiwa mtumishi nitakula kuku. Unaweza ukawa mtumishi na usile kuku. Haleluya. Lakini nia ya kawaida ya kibinadamu inakwambia wachungaji wanakula maisha sana. Mungu atusaidie sana. Mwingine anasema natamani kuwa mtu fulani, ukimuuliza kwa nini? Akwambia nikiwa hivyo nitakuwa maarufu sana. Haleluya. Haleluya. Mungu hafanyi ili wewe uwe maarufu. Hapana. Ile nia iendane na mapenzi yake ambayo amekusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho tunatamani Mungu akifanye, ni lazima kuwe na mapenzi ya Mungu katika hicho kitu. Ndio mkono wa Mungu unakuwepo. Haleluya. Tutaona kabisa ushahidi wa maandiko. Kuna watu ambao walitegemea akili zao, walikuwa na nia za tofauti na Mungu, Mungu hakufanya. Na kuna watu ambao walimtanguliza Mungu na Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako, nia yako ni nini? Kwa nini uko ibadani? Kuna nia ndani inakuambia twende ibadani. Haleluya. Na hiyo nia ndio imekupelekea utoke nyumbani uje wapi? Ibadani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Point ya kwanza, huwezi kuwa na nia njema na Mungu usiyemjua. Haiwezekani. Huwezi kuwa na nia njema na Mungu usiye, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Nia njema inakuja ndani ya muamini kulingana na namna anavyomjua Mungu anayemwabudu. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitasoma. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kabla hujawaza chochote, kabla hujafanya chochote, Bwana anajua kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kabisa kwamba Mungu anajua kila hatua ya maisha yako. Mungu anajua. Hata ukiwa unapanga kwamba leo nataka nikamkosee Mungu, Mungu anajua. Na ndio maana huwa anasema kwanza na wewe. Akisema akiona umekaza anakuacha. Mungu atusaidie sana. Kwani watakatifu hawafanyi dhambi? Siku Kuna watu sisi tunawaita watakatifu na bado wanakosea. Nadhani kwa nini wanakosea? Nia ya ndani ilidhamiria ndani kabisa kusudio kwamba leo naenda kutenda dhambi, na umtoi hapo. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anafika mahali anajua kabisa kwamba huyu mimi nimemtoa mbali. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo utafanya ambalo unaweza ukajificha kwa Mungu. Halipo. Unapokaa anajua, unapolala anajua, chochote unachokifanya anajua. Na kwa kujua hivyo ndani yako utaweka nia ya kumtumainia nani na kumtafuta nani? Ila kama haujui ndio utasema ninafanya kwa sababu hakuna mzee wa kanisa anayeniona. Kwa hiyo haumhofi Mungu. Nia yako ya ndani haimuogopi Mungu. Nia yako ya ndani inaogopa viongozi wa kanisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nia yangu ya ndani natakiwa kumjua Mungu zaidi. Nia yangu ya ndani natakiwa kumpambanua Mungu zaidi. Maana yake mwanadamu hana pa kunipeleka. Hata aseme vipi, hata sitatoboka mwilini. Ila Mungu anaweza akasema neno moja likawa tatizo kubwa sana kwangu. Mungu atusaidie sana. Sasa ndani nia yako lazima iwe njema juu ya Mungu unayemwabudu. Na haiwezi kuwa njema kama huyo Mungu humpendi wala haumfahamu. Mungu atusaidie sana. Wengi wanataka baraka kutoka kwa Mungu pasipo kuishi maisha matakatifu mbele za nani? Za Mungu. Kwa nini? Hawakumjua Mungu anayemwabudu kwamba yeye ni mtakatifu na anapendezwa na watakatifu. Kwa hiyo hawezi kufanya kwa mtu ambaye sio mtakatifu yale yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu kimoja tu ambacho najaribu kuendelea kujifunza, lakini inawezekana kiko hivi. Wokovu tumepata kwa neema, si ndio? Tunakubaliana hilo eh? Lakini baraka za kimungu zinapatikana kwa maisha matakatifu. Wangapi wanakubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu peke yake ndio tunapata kwa nini? Kwa neema. Kwamba hatukustahili lakini tumepewa. Lakini chochote ambacho tunakitaka baada ya kuokoka kinapatikana kwa mtu kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona baraka, kuna mtu amekuwa mwaminifu kwenye eneo la zaka. Bwana asifiwe sana. Ukiona afya njema, kuna mtu amekuwa mwaminifu kwenye maombi juu ya Mungu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wokovu, mimi nilikuwa kwenye matope makali sana. Wewe usingenijua wala mimi nisingekujua. Ila kwa neema ya Mungu, Mungu akaniokoa kunitoa huko, akaniketisha kwamba huyu ni mtoto wangu. Sasa baada ya kuokolewa kuna maisha lazima niendelee kumjua huyo nani? Huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Nia yangu ya ndani inatakiwa endelee kumtafuta huyo nani? La sivyo nitapata matokeo tofauti na nilivyotegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 1:11. Katika pointi hiyo hiyo. Yohana 1:11. Yohana 1:11. Ndio. Ni nini? Mungu anakuja kwenye maisha yako, ameshafanya kitu kinaitwa wokovu tayari. Bwana asifiwe sana. Lakini anavyorudi azungumze na wewe zaidi, unafika mahali unamkataa kwamba hapana, hiki sitaki. Bwana asifiwe sana. Hapa usiingie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kama unakiri kwamba Kristo amekufa msalabani ili mimi niokolewe, halafu miguu hiyo hiyo inatembea moja mbili kwenda kufanya dhambi, wewe haumkumkubali huyo Mungu ambaye alikufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe haukumkubali huyo nani? Umeona kwamba hana msaada kwako. Lile tendo alilolifanya halina maana kwenye maisha yako. Nia yako ya ndani inakwambia unaweza ukaendelea kufanya nini? Uovu. Mungu atusaidie sana. Lakini tukijua kwamba okay, ni kwa neema Mungu alikuja kutuokoa. Mimi hivi nilivyo ni kwa neema. Kila wakati natakiwa kumkaribisha huyo Yesu ajae ndani. Haleluya. Haleluya. Kila saa natakiwa nimkaribishe nani? Yesu ajae ndani yangu. Nia zetu za ndani na Mungu tunayemwabudu ni muhimu sana zikaambatana. Haleluya. Kumtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Point yangu ya pili. Kumtumikia Mungu kwa moyo kamilifu. Hapa tena kusoma kitabu cha Mathayo, unaweza ukajisomea kwa muda wako kuanzia 25 mpaka 33, lakini kwa hapa natamani mtu anisomee kuanzia 32 tu na 33. Mathayo mtakatifu sura ya 6 Nisomee mstari wa 32 na 33. Ila kwa manufaa yako binafsi unaweza ukasoma. Maandiko yanaposema na hayo yote mataifa wanayatamani wayapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa wanatamani wafanye nini? Hakuna mtu ambaye ni hata ambaye hamjui Mungu, ukimwambia Bwana unataka gari atakwambia ndio. Unataka uwe na nyumba nzuri atakwambia ndio. Unataka uwe na biashara nzuri atakwambia ndio. Maandiko yanasema hayo yote hata mataifa wanayatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anakuja kwetu anasema lakini ninyi wakina nani? Watu mliookolewa na huyo Mungu. Watu mliookolewa na Kristo. Utafuteni kwanza ufalme wa nani? Na haki, na hayo mengine mtazidishiwa. Mengine ni yapi? Ni yale ambayo mpaka mataifa wanatamani kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunapofika hapa ndipo ambapo tunaanza kuona namna ambavyo nia ya ndani ya mwanadamu imekinzana na nia ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hapa ndio tunaona utengano wa nia ya Mungu, wa mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu na mwanadamu na namna ambavyo anatamani kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ukamilifu wa ndani tunajiuliza maswali. Na mimi nimejiuliza haya maswali, na mimi nataka nikuulize wewe. Unatafuta hela kwa nini? Hilo ni swali unatakiwa ufanye nini? Jiulize. Kila mtu atasema na matumizi yangu. Utajijibu mwenyewe, usinijibu mimi. Kwa nini unatafuta fedha? Kwa nini unataka kuwa na nyumba nzuri? Point ya tatu. Mungu hutupa ushindi ili atukuzwe na mataifa ama watu wengine. Mungu hutupa ushindi ili atukuzwe na mataifa ama watu wengine. Tutasoma kwa haraka kitabu cha Samueli wa kwanza 17 46 na 47. Ya habari unajua, lakini naomba tusome. Samueli wa kwanza 17 46 na 47. Tusaidie kusoma kwa haraka. Mtu ambaye amepata hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndo nataka tuzungumzie zaidi kitu kinaitwa nia nini? Kwa mfano wa andiko hili. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasema Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta kwa nani? Si mnakumbuka hiyo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa na uzoefu, maana baada ya kupakwa mafuta sio kwamba alikaa kwenye kiti cha ufalme. No. Baada ya kupakwa mafuta akarudi tena wapi? Porini. Kwa hiyo akawa na uzoefu wa kulalua dubu na simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naangalia kwa namna ya tofauti zaidi. Wakati anamuona Goliath yuko mbele, anaona tatizo liko mbele, haanzi kumwambia nitakuua mimi kwa sababu ni maarufu, au nitakuua mimi kwa sababu nina uzoefu. No, anamwambia siku hii ya leo Bwana Mungu wangu atakuua mikononi. Bwana asifiwe sana. Aliyemuua Goliath ni nani? Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ni Mungu. Daudi alifika mahali anamwambia Goliath maneno ya kwanza kwamba mimi Mungu atakuwa kupitia mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini anafika mahali anamwambia pointi nyingine, anamwambia hivi, na mataifa yote watajua yuko Mungu katika Israeli. Haleluya. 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 Hii inaonyesha namna gani ambavyo nia ya ndani ya Daudi ilikuwa ni kumtegemea Mungu. Hakuangalia uzoefu aliokuwa nao, hakuangalia uimara aliokuwa nao, hakuangalia mafuta ya kifalme ambayo alikuwa ameshamiminiwa. Bwana asifiwe sana. Kusudio lake la ndani, tamanio lake la ndani, atende na Bwana. Haleluya. Wengine wanakuambia Daudi alikuwa mwoga sana. Kuna muda ukianza, mbona kama kweli? Lakini hapana, nia yake ya ndani najua, pamoja na uzoefu wangu, pamoja na nguvu zangu, hapa tunapigana kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hata wakati amerudi vitani, watu hawakumwimbia Mungu. Kama mnajua au mnasoma maandiko, watu walisema Daudi ameua watu wengi kuliko nani? Sauli. Bifu ikaanzia hapo. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Mungu anatupa ushindi ili watu wengine wamuone Mungu. Lakini ni endapo nia zetu za ndani zinaambatana na mapenzi ya Mungu. Kuna mwingine anatamani awe nacho ili wengine wajue kwamba yeye ni mbabe.
Mungu hakupi. Mungu hakupi. Mungu hayuko hivyo. Mungu anakupa hafu unabaki kuwa mnyenyekevu. Mwamba amemuua Goliati, jitu la miraba minne, hafu anakuja anasumbuliwa na Sauli. Na Sauli alifika mahali akaingia kwenye 18 zake. Lakini mwamba akachukua kipande tu cha nguo akamwacha. Kwa nini? Ule unyenyekevu uko wapi? Uko ndani. Mungu unaweza ukamwomba Mungu, natamani unipe kitu fulani. Akikupa, na umeshakuwa mbogo, huonekani. Mungu hakupi. Mungu atusaidie sana. Nia zetu za ndani ziambatane na kusudi la nani? La Mungu. Natamani Mungu nijenge nyumba nzuri. Ukishajenga nyumba nzuri, mimi sitaki vitotototo vinakuja tu kunichafulia ukuta. Mungu anaanza kuona haya kanyumba tu haka. Ndio unaona ukuta unachafuliwa na watu. Na sauti yako nikasafiwe Bwana kwa nasikia kuitwa